Imamu siku moja aliwaambia, jamani, asiye na ugomvi na mkewe akae, lakini kila mwenye ugomvi na mkewe asimame. Basi jopo lote msikitini wakasimama, kuonyesha kila mtu ana ugomvi na mke wake. Kakaa mmoja hajasimama, wakamhusudu kama mashaallah, mwenzetu hana ugomvi na mkewe. Nasema hebu tuambie raha unazozipata. Sema hamna raha, mimi nimepigwa mpaka miguu nimevunjwa. Ningekuwa mwanzo mimi kusimama, lakini mke wangu karateka amenipiga miguu yote hii haifanyi kazi. Kwa hiyo tukisema hapa nani ana matatizo, atasimama imamu na maamuma. Kwa hiyo dawa aliyovumbua huyu Dr. Abdullah Al-Qarni anasema amevumbua yeye, ukitaka kuishi vizuri na mke wako. Kwa hiyo anasema ukitaka kuishi vizuri na mke wako, kila kunapotokea ugomvi kubali makosa, hata kama wewe ndo mkosaji. Ni kweli au sio kweli? Kubali makosa, mamake ni kweli mimi nimekosa, mimi sina adabu kweli kweli, alafu najitia makofi huku, basi sirudii tena. Hawa wanawake ni wapole sana. Basi mume wangu amekwisha, wakati yeye ndo kakosa, akisema mimi ndo nimekosa, utaishi vizuri. Yaj'alu Allahu ayyamaka kullaha afrah, siku zako zote nyumbani zitakuwa za harusi tu, maadamu una mwendo huo. Lakini sisi wanaume, bwana, unampa bichwa huyu, haiwezekani, nanuna wiki nzima na wewe ndo umekosa. Wewe arrijal qawwamuna ala nisa. Majibu yako ukiulizwa kejeli, kibri. Mmoja alimuuliza mumewe, mume wangu, mbona zile zawadi ulizokuwa ukiniletea wakati kabla hujanioa sasa hivi huniletei? Mume akahiyo, ulionapi mvuvi akimvua samaki anamlisha chambo? Mvuvi akishamvua samaki, wewe uliona wapi anampa chambo kule na ameshamvua? Maana mimi siku zile ilikuwa na kuvua tu. Ndio maana leo naleta saa, kesho naleta simu, kesho kutwa handbag, kesho kutwa naleta kaabul ali, kesho kutwa naleta dresi. Akisha kuchukua ukifika nyumbani hakuna kitu, kwa sababu ni samaki, kisha kuvua chambo hawezi kukupa. Ndio maisha ya ndoa, ndio ukweli wenyewe. Ndio maana mmoja katika Arabu anasema, idha raaita rajulan yaftahu baba sayyaratihi lizawjatihi fa'lam anna ihdahuma jadida. Ukimwona mwanamume anafungua mlango wa gari yake kumfungulia mkewe, tambua kwamba mmoja katika viwili hivyo ni kipya, ima gari mpya au mke mpya. Sasa mara nyingi gari huwa mpya, ile si chune. Maana kuna wengine ukiingia tu kwenye gari yake atakwambia mlango tunafunga polepole. Sasa usibang the door. Ni gari ya milioni 40. Sasa anamfungulia mkewe kwa sababu gari mpya, au mke anakuwa mpya, kaolewa jana, basi anaonyeshwa kidogo mapenzi. Baada ya wiki nini, mambo yanarudi pale pale, mvuvi.